Mkutano huu unaoanza leo tutafanya kazi zile zile na kupokea taarifa ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2022 hadi 2024, kupokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na vile vile tutakuwa na uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanzania Bara. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyofahamu, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kikao chake kilichoketi tarehe 1 Septemba 24 na Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 16 mwezi wa kwanza 25, vikao hivyo viliridhia ombi la ndugu Comrade Abdulrahman Kinana kupumzika katika utendaji wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara. Kwa muktadha huo na kwa kuzingatia ibara 13 ibara ndogo ya kwanza B na ibara 130 ibara ndogo ya pili za Katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 22, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara ipo wazi. Mheshimiwa Kinana anapumzika baada ya kukitumikia chama chetu kwa muda mrefu katika nafasi mbalimbali za uongozi tangu wakati wa TANU hadi CCM, kabla ya mfumo wa vyama vingi na hata baada ya mfumo huo kurejeshwa tena nchini. Kipindi chote hicho hadi leo, ndugu Kinana amekuwa mmoja wa makada watiifu wa Chama cha Mapinduzi na wenye uzalendo usiotiliwa shaka kwa nchi yake. Amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa bara. Mbali na utumishi wake ndani ya CCM, ndugu Kinana pia alikuwa ni mmoja wa maaskari hodari aliyetumikia nchi yake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania hadi kufikia cheo cha kanali, na ndio maana mara nyingi tunamuita Kanali Kinana. Ndugu Kinana pia alitumikia nchi kwa nafasi mbalimbali serikalini ikiwemo waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inamshukuru sana sana na kumpongeza kwa dhati ndugu Abdulrahman Kinana kwa uongozi wake thabiti katika utumishi wake ndani ya CCM na serikalini. Tunamtakia mapumziko yenye furaha, afya njema na umri mrefu, pamoja kumhakikishia ushirikiano wetu kwake.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.